Mshike kura. Vijana wa Gen Z, msikuwe tu kwa mitandao. Asanteni.
Angeenda Karish angeshinda, lakini jia hiyo mdomo yake, mambo ya kutusi wengine, mambo ya kutusi viongozi imefanya watu wa Mbeere wakose kupigia Karish kura. Na wacha nirudi Malava.
Ngoja, niko na swali yako.
Uliza.
Nataka niulize mheshimiwa hivi. Umesema Kindiki ndio baba wa mlima kuliko Gachagua.
Kweli, Kingpin. Kweli.
Nataka nikuulize swali. Amekuwa baba wa mlima juu ya kiti ya MP peke yake?
Exactly.
Wacha nikujibu. Rigathi Gachagua alikuwa deputy president wa Republic of Kenya na alikuwa Mount Kenya. Alijipiga kifua akasema yeye ndio king. Kuna wakati king alikuwa anakuja Kenya, alipotelea, tukajisahau kwamba kukukuwa na king. Gachagua alisema ukitaka kuingia Mount Kenya ingia kwake. Leo hii UDA inasherekea kiti cha ubunge ya Mbeere North, sio kwa kupitia Gachagua but kwa kupitia Kindiki.
Profesa.
Kando.
Kindiki amethibitisha kwamba anaweza kuliko Gachagua, na jana amefanya tukaona.
Kweli kabisa.
Swali.
Uliza.
Swali kwa mbunge.
Amepitia kwa fence.
Nataka nikuulize swali.
Yes.
Umeona Kindiki ameishi Embu, ameishi Tharaka Nithi akifanya campaign hizo masiku zote. Na Gachagua hayuko kwa serikali. Ni kwa nini Kindiki alikuwa anaogopa Gachagua? Kwa sababu Gachagua aliingia pale na kufanya campaign akiwa hayuko ndani ya serikali, akiwa opposition. Ni nini ilikuwa imefanya mpaka wakamuogopa?
Swali mzuri, sio kuogopa.
Yes.
Kindiki alikuwa anataka kuthibitisha, mimi nikienda pale niongee na watu niseme fire si fire, watu watasikia.
Kweli kabisa. Fire si fire.
Na alionyesha akasema nitatoka tarehe 28 nikirudi Nairobi na nitarudi na MP. Gachagua akaswambia mimi ni mtoto wa Mau Mau, nitachunga kura ya mtu wangu.
Ala.
Jana alishindwa kuchunga kura, kura haikutosha ndiye achunge.
Alinyeshewa.
Tunajua vizuri Mheshimiwa Gachagua alienda disappear, alidisappear hakuonekana.
Tunaendelea kuuliza maswali.
Alikuwa Amerika.
Tunaendelea kuuliza maswali. Unapenda nikuulize swali tena?
Uliza, mimi nitajibu.
Uliza swali lingine moja.
Siku ya jana tukiwa mbele, ni nini ilifanya kama Kindiki ni mfanyikazi wa Ruto ama ni deputy wa Ruto, maaskari walikuwa wamejaa pale GSU?
Moja.
Ni kwa nini hawakupeleka polisi wa kawaida wakapeleka GSU kwa wingi pale mbele? Ni nasa niambia ni nini ilifanya wakapeleka GSU kuliko polisi, na pale kuna kituo ya polisi?
Vizuri. Kuna kuanga na reinforcement. IEBC kiitisha reinforcement watapewa jeshi. Jana tuliona na hata nyinyi mliona vizuri, huyu kiongozi wa DP akifurugana na kijana anataka kupigana na kijana.
Si Muturi alikuwa anashika mtu mashati.
Hiyo ndio maana security walitumwa pale. Wewe kiongozi kama Muturi, kijana mdogo unaenda kushikana naye, unataka kupigana naye, kwani aibu gani?
Former speaker unashika watu mashati. Shame on you.
Haya,
Shame on you.
Niko na swali. Niko na swali kwako.
wacha nikuulize hiyo swali kidogo tu.
Niko na swali.
Niulize hiyo moja.
Ehe.
Nikuulize hiyo moja. Uliona Muturi alikuwa anabishana na ule kijana. Ule kijana alikuwa ni MCA wa wapi? Si alikuwa MCA wa Nyeri? Mimi nataka nikuulize swali. Mimi sio mpiga kura wa Mbeere. Na ule jamaa hakukuwa mpiga kura wa Mbeere. Ni nini ilimtoa Nyeri ikampeleka huko na yeye akaenda pale, na alikuwa amevaa nguo za UDA. Alienda kufanya nini pale na yeye ana kura ya huko? Unasema alikuwa amepigwa masasi. Ni vibaya kufukuza mtu sio wa kwenu wa kupiga kura kwenu.
Hao walikuwa maagent. Umejua kuna kwa na agent na chief agent.
Agent from Nyeri.
Hata observers wako from outside.
Hata observers walikuwa
Agent from Nyeri.
Hata observers from outside.
tofauti. Tuliona watu tofauti tofauti.
Si ndio? Kulikuwa na tatizo. Yeah.
Tuliona watu tofauti tofauti wakienda pale.
Yeah.
Hata Muturi sio mpigaji kura wa pale na alikuwa. So kuenda kwa huyo MCA ako na haki kama mjumbe wa UDA kukua pale kudhibitisha kura yao huyu Katela aibi.
Niko na swali.
Ndio maana alienda pale. Hakuenda pale juu ametoka Nyeri ameenda kuleta furugu.
Kuna swali. Niko na swali kwa mbunge.
Hakupiga kura.
Mbunge mwenye unaongea. Katika by election zote nimeona Kenya hii, Hii ilikuwa tofauti sana.
Kabisa.
Mbona hizi election mbili za Malava na Mbeere wakaitisha polisi na GSU kwenda tu na ni kiti ya MP, ni kiti ya MP tu kwenda kujaza hawa polisi huko?
Mbere kwa wingi peke yake.
Naomba nikusaidie.
Si intimidation alikuwa anafanya?
Mheshimiwa
Wacha.
Yes.
Spika,
Yes.
Naomba nikusaidie.
jana tuliona wakati watu wanataka kuingia polling station, mali kura inahesabiwa kwenda kufuruga.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Kama unataka kwenda kufuruga election pale, kwa nini polisi wasiletwe wengi? Polisi waliletwa wengi juu kulikuwa na hiyo mpango ya kufuruga upigaji kura pale. Na tuliona ilikuwa wakati Muturi aliingia, watu walikuwa watu wa Muturi, wale walikuwa wanataka kuingia station.
Lazima tulinde kura bana.
Ndio maana security waliwengwa zaidi.
Muturi na nyonga watu.
So kupelekwa kwa polisi Mbeere ilikuwa sababu ya hiyo. Na Malava, Cleophas Malala jana alienda kauliza anataka ifunguliwe ballot box ya polling station fulani. Akaambiwa ngoja kidogo. Wakati aliitwa na returning officer kuja tufungue uone, alidisappear. Hao ndio walikuwa wanafanya, wanataka kuleta udanganyifu, na ndio maana security walitumwa pale.
Kweli kabisa.
I think niko hivi.
Well answered.
I think wale wanatetea serikali hawajui ile kitu wanasema.
Wacha hata sisi tuongee.
Sasa nyinyi ndio
Hawajui.
Ngoja kwanza.
Kwa sababu
mnajua.
Ni swali sijamaliza.
serikali ilikuja,
Maswali sasa mtaongea maswali sawa
Ngoja kwanza, ni swali naulizwa toddler.
serikali ilikuwa Mbeere kutoka jioni.
Please serikali tulia baba.
Hapana.
Niamkie kesho. Serikali ilikuwa lori tatu.
Mimi nitaongea tatu mimi.
Hii ilikuwa inazuia nini, uharibifu ama wizi wa kura ama ni nini? Kwa sababu ilikuwa kutoka jioni.
Ni kazi ya serikali kuweka ulinzi.
Umejua kazi ya serikali ni kuweka ulinzi.
Lori tatu.
Kweli kabisa.
Na iko na intelligence. Intelligence naambia kuna pangwa, kutakuwa ni jukumu lake ihakikishe security iko pale.
Wananchi wako sawa.
Na akifanya hivyo, intelligence limwambia kuna watu wanapanga kufuruga. Na ndio maana alifanya hivyo. Na nikimaliza, wacha niwaambie.
Thank you very much. Malizia.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Ala.
ODM imekula mali ilikuwa kule.
Broad based.
Ilikuwa na tatu. Magarini, Ugunja, Kasipul. UDA hizo za MCA, hizo MP imekula. So tafadhali wale wanang'ania MCAs.
Narok mlishindwa, Narok mmepeleka
MCAs watengeneze sheria nchi hii Kenya. MCAs kazi yao ni kushughulika na governor, kuimpeach governor. Tunataka viongozi wa kutufanyia kazi wa National Assembly, na tumeona kwa ofisi ya Kenya vyama ni mbili Kenya, ODM na UDA.
hiyo ni uongo.
2027 tafadhali tujipange, mkuje wengi.
Tupigie Jubilee. Tupigie Jubilee kura.
Hii serikali ni kubwa, tuwezi kula peke yetu.
Kabisa.
Tupigie Jubilee.
Hii broad base ni kubwa, tutakula peke yetu.
Tupigie Jubilee.
Tunaalika Matiang'i akuje tukule hii serikali. Asanteni wa Kenya na asanteni, Mungu awabariki.
Kalonzo.
Mkuje kwa wingi mpe Matiang'i kura.